Habari ya siku nyingi.
Habari ya siku nyingi mzuri, habari yako?
Mimi niko mzima kabisa. Twende moja kwa moja kwenye soka. Kuna tetesi kwa sasa hivi kwamba Feisal anaenda kuhamia Azam kutoka Yanga kwenda Azam, huku imebakia siku moja tu mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Tuanze na hili kwanza la tetesi. Iwapo kama hizi tetesi, wewe kwanza umezisikia tetesi hizi?
Hizo tetesi zipo siku nyingi. Yeah.
Zipo siku nyingi.
Zipo siku nyingi na kwa kipindi hiki tetesi ni ndo mahala pake, ni kawaida. Yes, kipindi cha usajili ni kipindi cha biashara hiki. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo tetesi wala zisikusumbue, ni
Azam. Kwako kwanza, ushauri wako kwa mchezaji mwenyewe ni upi?
yale ni maisha. Yanga ni timu ambayo ndio tuseme imempromote, sawa eh? Lakini baadaye mwisho wa siku kuna maisha mengine baada ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji na umri wake pale alipo sasa hivi ndio umri wa kufanya nini? Wa kutengeneza maisha yake kisoka. Yaani kutengeneza maisha yake kisoka na kutengeneza maisha hata ya baadaye pindi atakapokuwa hayuko kwenye tasnia ya soka. Yeah, kwa hiyo ni kipindi sahihi. Kwa hiyo kama kuna sehemu anakwenda watu wamefika mzigo mzuri, anachotakiwa kuangalia ni maslahi. Yaani asiangalie mimi niko kwenye timu gani au mimi niko vipi kwenye hii timu. Anachotakiwa kuangalia ni maslahi. Yaani baadaye itakuwaje? Nitakapoacha mpira mimi nitakuwa vipi? Kwa kipindi kama hiki yeye ndio kipindi cha kutengeneza maisha yake ya baadaye. Sababu ule ni mpira. Alafu mpira ni mchezo wa muda mfupi, ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi tu kwa ushauri wangu aangalie maslahi. Asiangalie Yanga, aangalie maslahi. Yeah, ndo mpira, ndo wachezaji sasa hivi walivyo. Yeye mambo ya mimi timu fulani, mimi timu fulani ile yalishaga na wakati. Yeah.
Kuna swala la Inonga na Simba. Naye Inonga ni kama alikuwa tetesi zikaja nyingi sana, anaondoka anaondoka mpaka ikafika wakati tukasikia anaondoka kwenda Yanga. Ili ulisikia?
Yaani ili lilisikika na muda mrefu kama nilivyokuambia, hichi ni kipindi cha usajili. Inapofikia tetesi kama hizi zinaibuka nyingi na kila mtu anaongea lake. Lakini mwisho wa mchezo wenyewe wenye timu zao ambao wanamiliki wachezaji ndio wanajua nini kinafanyika, kinaendelea, kwa sababu mchezaji kishafikia mkataba unaelekea mwishoni, vitu kama hivi lazima utavisikia. Lakini juzi kati pia nilisikia kwamba Simba wamemalizana naye Inonga, lakini zote pia ni tetesi. Mwisho wa mchezo tusubiri dirisha la usajili likifungwa, tutajua nani kaenda wapi, nani kabaki wapi. Yeah.
Kesho kuna mechi Azam dhidi ya Yanga. Wewe ni mshabiki wa Simba, si ndio?
Yeah, mimi ni mshabiki.
Ukiwa kama mshabiki wa Simba, karata yako unaitupia wapi na kwa nini?
Hiyo mechi ya kesho ni ngumu. Mechi ya kesho ni ngumu, japokuwa mimi kwa upande wangu nawapa Yanga 51% kwa sababu ambazo huwa nazifahamu. Unaelewa? Wanapokutana Yanga na Azam, mechi of course inakuwa ngumu, lakini mara nyingi sana matokeo huwa yanakuwa ni ya upande mmoja. Azam sio kama wabaya, ni wazuri, lakini mara nyingi sana wanapokutana na Yanga huwa wanafungikaga tu kiurahisi, yani ukweli uko hivyo. Hata ile ya juzi kutoa sare ile imetokea, lakini Azam mara nyingi huwa wanafungikaga kirahisi, kwa sababu ukiwasimamisha sasa hivi Azam na Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja, Azam kama wanasimama vizuri, wana timu, wanao wachezaji, sijajua uwaga wanakwamia wapi na nini huwa kinawashinda. Umeona? Kwa hiyo kirekodi nawapa Yanga 51% kwa sababu ya rekodi ambazo ya mechi wanakutana kati ya wao na Azam, nini huwa kinatokea. Wao nawapa Yanga 51% kwenye hiyo game wanashinda.
Na Azam anapewa bana 9.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi hiyo mechi haina sare.
Hii mechi ya Azam anashinda, nani ya Yanga anashinda. Kitakachotokea sare yoyote basi ni matokeo ya mpira. So unajua mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Yeah. Hayo ni matokeo ambayo, lakini mimi kwa mtazamo wangu Azam anatakiwa hiyo mechi ajiangalie, anaweza akapotea. Kwa sababu gani? Sababu zingine zinanifanya mpaka niongee hivyo. Hii mechi sio nzuri Yanga kwao. Ushanielewa? Yeah. Anachokifanya Yanga ni kutafuta gap la kati yake yeye na Simba. Ushanielewa? Sasa analipataje gap? Maana yake akikubali kufungwa hapa ameshaacha point 3. Alama zilizokuwepo kati ya Simba na Yanga nafikiri wanapishana 6 kama sikosei. Sasa ukishaacha 3 tayari, kwa na ligi raundi ya pili ndio kwanza inaanza. Ushanielewa? Atasababisha ligi iwe ngumu, hata nafasi yake pia iwe ngumu. Kwa hiyo hiyo mechi lazima Yanga wanaitaka kuliko hata wanavyohitaji Azam. Yeah, na ndio maana nimetoa 51%.
Turudi kwenye swala moja hivi. Ninyi mmelalamika sana mechi ya Kagera na Simba kwamba mchezaji wenu Moses Phiri anachezewa harafu sana. Mnahisi kwamba mna usahihi kwenye hichi ambacho mnakilalamikia mashabiki wa Simba?
Unajua mashabiki tuko tofauti. Sisi wengine huwa tunaangalia mpira. Mtu hatari Simba katika upande wa upachikaji magoli ni Moses Phiri. Kwa hiyo mtu kama yule lazima awe na lazima akutane na vita ya mabeki. Hiyo ni kawaida. Ushanielewa? Hawawezi kumwacha vivi. Yaani swala la kukutana na vita ya mabeki mtu kama Moses Phiri ni kawaida. Muona Mayele? Mayele sasa akicheza na mabeki wote lazima wanafanya nini? Yaani vita ya mabeki hawezi kuikimbia. Kwa hiyo swala la kuchezewa faulo si striker ndio anayetegemewa. Mabeki naye si wanamlinda. Wakati mwingine wanacheza kwa maagizo, bwana hii timu mtu hatari ni huyo hapo. Kwa hiyo fanya kila linalowezekana asikatize. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo maana yake lazima akutane na hivyo vitu. Ni kawaida. Ya ndo mpira.
Wewe sio mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanalalamikia faulu anazochezea.
Faulo anachezewa Phiri ni wewe unafikiri Phiri bila kufanya vile unafanyaje? Yule ni mtu hatari. Sawa? Yule ni mtu hatari. Mimi sio shabiki wa aina hiyo. Sawa, mimi najua ule ni mpira na Phiri ni striker, kuchezewa faulo ni kawaida. Sawa? Ya, na ndio maana wakawekwa mabeki kwamba jamani hawa mtu wao hatari ndio huyo. Kwa hiyo tufanye kila njia inawezekana asituzulu. Za mwisho wa mchezo zinatokea hizo faulo ambazo anachezewa. Yeah.
Bwana Posiano, mimi nikushukuru.
Ndio. Na mimi namshukuru Mungu pia wewe.
Haya, tutaonana tena.
Karibu kwetu Karume.
Haya, poa.
Poa poa.